Umeshaanza utani wako, Lucas. Tony, Mungu wangu, nilisikia kwa kwenye ile ajali walikufa wote.
Ni kweli, lakini Mungu hakupenda iwe hivyo. Lucas ni nani?
Ni mimi hapa.
Naitwa Tony.
Sina haja ya kukujua.
Oh. Nimegundua ndani ya hizi dakika chache kuwa we ni mbwa.
No! Tony, umekuja kunifanyia fujo?
Hapana Shadia. Sipo hapa kwa ajili ya ugomvi. Niko hapa kwa ajili yako mpenzi wangu. Haujui kwa nini nilipona kwenye ile ajali. Hata mimi sijui kwa nini. Lakini pengine Mungu alipanga tutimize ile ndoto yetu tulikuwa tukiota usiku na mchana.
Natarajia kuitwa baba siku si chache.
Tony, umechelewa. Umechelewa mno. Sikuwa na sababu ya kusubiri. Niliamini ulishafika mwisho wetu. Sina makosa.
Nayaona mapenzi ya dhati kwenu. Ikiwa Shadia alitoa mimba yangu na leo amekubali kukuzalia, hii inaonyesha ni kiasi gani nyinyi wawili mnapendana.
Si kwa kupenda kwangu. Kumbuka bado nilikuwa mwanafunzi, nisingeweza kulea mimba.
Lucas, nisamehe kwa kukuita mbwa. Mimi ndo mbwa. Tena mbwa anayefaa kulinda mahusiano yenu muda wote. Shadia, hakuna kulaumiwa. Baki tu hivyo, pengine inaweza ikaleta maana. Ni kweli tuliahidiana mapenzi yetu mpaka kifo. Siwezi kubali afe kwa staili hii ya kawaida sana. Acha nikatimize yaliyoshindikana kutimia.
Tony,